Mema. Bwana alitenda mema. Yesu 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 alitenda mema. Lift up your hand and worship him, worship him today. Worship him, worship him, worship him, worship him, worship him, worship him. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus again. Amen. And we bless the Lord this morning. If there is any visitor, maybe by the show of hand, kama kuna mgeni katikati yetu in the midst. Amen. It seems there is none. Yeah, praise be to Jesus. Kuna mgeni katikati yetu? Kama hakuna, hatutaenda kuponda muda. Nitawakaribisha waimbaji wakatuongoze katika wimbo moja wa kuabudu, kisha tutaenda kusikia. Tunataka tuwe na wakati mzuri, wakati wa kufaa kuweza kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, I invite the praise and worship to lead us in our worshiping songs, 2 or 3, then we shall be inviting Pastor Makobe to come and invite the word of God. Karibuni sana.
I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender. I surrender my life to Jesus. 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 I surrender.
Hallelujah. Hallelujah. Tuinue mikono yetu juu tumwabudu Bwana. Tumwambie Bwana ni asante mchana wa leo.
ambaye Baba hakika umetuwezesha tumeuona katika ibada hii ya pili ya siku hii. Bwana majeshi, wewe ni mwema, tunakuita ukatutawale, katulinde kwa kweli Mungu wetu. Napotarajia kusikia kutoka kwa meza yako Baba, semeshana na moyo wetu, kwa kweli ni Mungu uliye hai. Uinuliwe, uabudiwe Bwana. Asante Yesu, asante Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwema ambao Bwana ameufanya. Mimi na wewe tumekutanika mahala hapa, tumekuja ili tuweze kusikia ama tuweze kurekebishwa. Na ni wakati nataka kumleta mtumishi wa Mungu ambaye amemweka kwa ajili ya siku ya leo na wakati kama huu. Nataka sote tuweke mikono yetu pamoja ninapomkaribisha ndugu yangu Dan aje mahala hapa ili akasemesane nasi. Tupige makofi ya furaha. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Shalom.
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 Ni adhuhuri njema ambaye Bwana amenipa kibali
It's another great afternoon that the Lord has granted unto me the grace
ili nikaweze kusimama juu ya mimbari huu
so that I may be able to stand in these holy altars,
tukaweze kufundishana
so that we may be able to teach one another from the Lord's table.
kutoka kwa meza ya Bwana, ya kwamba sio kwa nguvu zangu
But it's not by mighty
wala kwa mapenzi yangu, lakini kwa rehema yake yeye amependa
or by my will, but it's because of the grace that he has loved
tuweze kukusanyika katika nyumba ya Bwana
for us to congregate in the house of God,
ili tukaweze kujifunza neno lake.
so that we may be able to learn the word of God.
Shalom.
Praise be to God.
Shalom.
Shalom.
Na vile vile naomba kumshukuru mchungaji wangu Yusto,
And therefore, I want to thank my senior pastor, Pastor Justus,
mchungaji Silvano na mchungaji Roma, wazee na wamama na vijana watoto ambao wameingia katika nyumba ya Bwana siku ya leo
Pastor Silvanus, the elders, the mothers, and the Sunday school kids who have been in the temple of God today,
ili kuja kuteka baraka kutoka kwa meza ya Bwana.
so that you come and fetch blessings from the Lord's table.
Shalom.
Shalom.
Naomba twende nanyi moja kwa moja
I pray we go together straight.
Tukaende katika Biblia zetu, tufungue Wakorintho wa pili,
Going to read from the 2 Corinthians
aya ni ya 9 kifungu ni ya 6 hadi 8.
chapter number 9 from verses number 6 to 9.
Tasoma kwa Kiswahili kwa uwezo wa Bwana.
I shall read in English.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Tasoma, but this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Every man according to his purpose in his heart, so let him give, not grudgingly, not of necessity, for God loveth a cheerful giver.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
And God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work.
Mchungaji, omba kwa ajili ya neno.
Nakushukuru Bwana kwa wema wako na fadhili zako Mungu wetu.
Yeah.
Asante kwa maana umempaka mafuta mtumishi wako.
Yes, Lord.
Anaponena neno hili, wacha lifanyike baraka katika maisha yetu.
Ndio.
Lifanyike baraka katika mioyo zetu, ewe Bwana.
Jina la Yesu.
Pake mafuta katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Tunakushukuru maana tumekuja katika meza ya Bwana ili tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu.
Ndio.
Ni asante kwa kuwa una kusudi njema na kusanyiko hili, ibada hii ya pili.
Ndio.
Bwana, dhihirika uonekane katikati yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mungu wetu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Tupate viti zetu.
Let us have our seats.
Basi neno tulilosoma alasiri ya leo
And therefore the word that we have read this afternoon,
linadhihirika kwamba
it shows that
ya kwamba tunapopanda
when we sow it
kwa uhaba tunavuna kwa uhaba.
sparingly, we shall be able to reap sparingly.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ukisoma Biblia katika Yohana 3:16
When you read your Bible in the book of John 3:16,
ya kwamba Mungu alitufundisha kutoa,
that God taught us about giving,
ya kwamba yeye alitoa mwanawe,
and he gave his only begotten son.
na hivyo ni motisha Mungu aliweza kupeana kwetu sisi wa Kristo
The same was an encouragement he gave to us, the Christians,
kama upendo, kama upendo.
as a love, As love.
Ni upendo wa agape.
Is agape love.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Basi Mungu ndiye aliyetuumba sisi
God is the one who created us.
na akaona ya kwamba amtoe mwanawe kwa upendo
And he saw that he may be able to give his son because of the love unto our sins as a gift of love.
kwa ajili ya dhambi zetu kama upendo, lakini kwetu ni kama sadaka kwa wale ambao wanaomwamini Mungu.
But unto us it's a sacrifice for those who believe unto God.
Bwana apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Ndiposa Mtume Paulo kwa katika Wakorintho anatuambia kwamba
That's why Paul writes in the book of Corinthians and says
ya kwamba apandaye kwa haba
that whoever soweth sparingly, he shall be able to reap sparingly.
atavuna haba. Wapenzi watazamaji, wale ambao mmezaliwa katika Bwana,
My fellow viewers and those who have been saved in Christ,
popote mlipo na hapa ambapo mmeketi,
wherever you are and those who are here seated,
mkisikiliza neno hili la Bwana
when you hear about this word of the Lord,
kutoka hapa Kasarani Asem,
from here at Asem Kasarani,
ya kwamba tunahubiri Mungu aliyejaa upendo,
that we are teaching about God who has a full of love,
ni kwamba ametufundisha ya kwamba kuna nguvu katika kutoa.
that he has taught us that there is power in giving.
Bwana apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Ya kwamba alipotoa tuliweza kukombolewa.
When he gave, that's why we have been saved and delivered.
Lakini Biblia inasema ya kwamba unapopanda haba utavuna haba.
But the Bible says when you shall be able to sow sparingly, you shall be able to harvest sparingly.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Ya kwamba jambo moja katika Wakristo,
That one thing in the Christian's life,
lakini tunajua kutunza imani zetu
we know how to take care of our faith
na kuwa washirika,
and being the saints.
lakini hatutendi matendo kulingana na Biblia ya Mungu.
But we don't do the things according to the Bible, as the word says,
Jinsi neno linaposema ya kwamba mali yote ni yake Mungu.
and everything, the wealth, it's his.
Tukipanda haba tutavuna haba.
That when we sow sparingly, we shall be able to harvest sparingly.
Tukipanda kwa wingi tutavuna kwa wingi.
When we plant bountifully, we shall be able to reap bountifully.
Lakini Biblia inasema ya kwamba haushurutishwi wala haufai kutoa kwa huzuni.
And the Bible says, you are not forced, and you should not give when you are grudgingly.
Inastahili utoe kwa moyo mkunjufu, utoe kwa kupenda.
You are supposed to give in good-heartedly. When you're giving, you're not forced.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ya kwamba wanaojua siri ya kutoa hawana budi kusema amen.
Hallelujah. For those who know the secret of giving, they're supposed to say amen.
Wale ambao wanajua siri ya kutoa mbele ya Bwana hawana budi ya kusema ya kwamba asifiwe.
Them that know the secret of giving to the Lord, they have the reason to say God be praised.
Haleluya. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba
Hallelujah. Because the scripture says
hivi chochote ambacho unapopanda,
that whatever thing that you sow it, when you sow it bountifully, you shall be able to reap bountifully.
ukipanda kwa wingi utavuna kwa wingi. Ukipanda kwa haba utavuna kwa haba.
When you sow it sparingly, you shall be able to harvest sparingly.
Lakini sasa sisi tumesema ya kwamba
But as we have said that, praise be to God,
Bwana apewe sifa, ya kwamba kwa maana sisi pesa zitumiliki
because money does not own us,
ama hazina zetu zitumiliki,
or our investment does not own us.
lakini Mungu alituumba ili tukaweze kuzimiliki, lakini tunatenda kinyume, ya kwamba ukiwa Mkristo lazima tujifunze.
But God created us that we may be able to have them. But we do against that as a Christian, we have to teach ourselves.
Mstari huu ni mstari ambao ni wa kawaida sana, lakini una ujumbe muhimu sana.
This scripture tells us it's a normal scripture, but it has a very good message.
Una ujumbe muhimu sana.
It has a very good message, important message.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kwamba Mkristo yeyote unapogusa ama unapotaja kuhusu hazina zangu, basi umenimaliza, umenipiga chenga, wokovu wangu umeisha.
Any Christian, when you touch or you call about my investments, that you have finished me, that you have maybe my salvation is over, but it should not be so.
Lakini haistahili hivyo. Hebu niwaulizeni swali.
Maybe I ask a question.
Wacheni waulizeni swali moja,
Let me ask a question.
na naomba mnijibu
And kindly I request you answer me.
yeyote tu.
Whoever.
Ni kwa nini tunatoa katika makanisa?
Why do we give in the churches?
Why do we give to Church of God?
Kwa nini tunatoa katika hekalu la Mungu?
Mmoja amesema kubarikiwa.
One has said to be blessed.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Naomba pande hii. Kwa nini tunatoa katika makanisa?
You see somebody, why do we give in churches?
Why?
Kwa nini?
It's a command from God.
Sheria ni amri kutoka kwa Mungu vile vile Musa.
Even Moses paid. Bwana apewe sifa.
Amina.
Jambo lingine, it is to support the church.
Another thing ni kuweza kutia nguvu kanisa,
It is to support your local church.
kuunga mkono kanisa lako pale.
In which way?
Kwa njia gani?
One, to pay bills, to pay electricity, to pay water bills, to pay subordinate staff,
Njia moja, kuweza kulipa gharama, kuweza kulipa umeme, kulipa ile maji, kulipa wale wafanyikazi na zaidi ya mno.
and so on. Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Hivi basi,
And therefore,
kama Wakristo,
as the Christians,
ni vizuri tujifunze.
it's good to learn or to teach ourselves,
Ni vizuri tujifunze mtindo wa Mungu jinsi alivyotuwekea mwanzo,
the things of God, the way He's supposed to be done. There in the Genesis, that He gave, and after giving, there is power of marvelous power.
ya kwamba alitoa, na katika kutoa kuna nguvu ya ajabu. There is power in giving.
Kuna nguvu katika kutoa.
Hallelujah. Kwa maana wajua Biblia inasema ya kwamba ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni
You know the Bible says it's very difficult for a rich to enter in the kingdom of heaven
kuliko ngamia kupita katika tundu la sindano.
than,
Bwana apewe sifa.
amen.
Hallelujah.
Praise be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu tumewacha hazina zetu zikatutawala.
Because we have forsaken maybe our investments to be able to own us. To own us.
Zikatutawala. Kuna nguvu katika kutoa.
There is power in giving.
Kuna nguvu katika kutoa.
There is power in giving.
Naomba siku ya leo, kuanzia wiki hii, tukamjaribu Mungu katika kutoa, tumwabudu Mungu katika hazina zetu,
I beseech us today, from this week, we may tell God in our giving, we worship God in our investments,
ili tuone iwapo hata kutendea jambo.
so that we may see that what can He do unto you.
Kila wakati imekuwa ni kulia.
Every moment it has been crying.
Kila wakati Wakristo sasa wamekuwa wa kuombaomba, lakini nyinyi ni matajiri wa ajabu.
Every moment the Christians have been of maybe pray. But we are so rich.
Haleluya!
Hallelujah.
Hamjagundua kipawa chenu, lakini nawaombeeni ya kwamba neema ya Bwana iwatoshe ili mkajue ya kwamba nafasi yenu ni nini katika kanisa la Mungu.
You have not realized your gift, but I beseech us, the grace of God to be sufficient, that you may know that your position in the house of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Unajua
You know,
Paulo akasema katika Wakorintho 12:7 pale
Paul says in the Corinthians 12:7 there,
kwamba nalipewa mwiba, mwiba is thorn,
I was given a thorn,
ya kwamba anapojivuna tu, anapotaka kujivuna, huo mwiba unamchoma,
that when he tries to brag, that thorn will just strike to him,
anashuka chini, anamtukuza Bwana.
and he comes down. He worships God.
Je, wewe unapochomwa na huo mwiba
How about when you have that thorn?
unahisi vipi?
How do you feel?
Naombeni sana neema ya Bwana ikaweze kuwatosha, neema ya Bwana ikaweze kuwafundisha, na mtapokea, mtabadilika iwapo mtaketi chini ya mafundisho ambayo yanatoka kwa kitabu cha Mungu, kitabu ambacho kitakatifu.
I beseech us, the grace of God to be able to be sufficient, the grace of God to be able to teach you that you shall change when you shall sit down under the teaching that are coming from the Holy Bible, the Holy Bible.
Haya siyo maneno, hili ni neno la Mungu, halibadiliki, ni lile lile jana, lile leo na hata milele.
These are not words. This is the word of God. It does not change. The one which was yesterday, today, and forevermore.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mtabadilika iwapo tutachukua hatua ya imani kubadilika.
But we shall change if we shall take a step of faith to change.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni wangapi ambao wanakumbuka yule mama mjane?
How many people can be able to recall about that?
Haleluya.
Amen.
Biblia inanakili kuhusu mama mjane, lakini hainakili kuhusu mama mjane tu, inanakili kuhusu mama mjane masikini.
Widow. The Bible talks about that widow. But it does not record about just a widow. But he said a poor widow.
Haleluya.
Amen.
Bwana alikuwa anaketi karibia na mwambari, kando yake kulikuwa na sanduku la sadaka,
She was sitting beside there was a basket of offering.
naye Bwana akawa anatazama jinsi matajiri walikuwa wanatia ndani mapesa zao.
And the Lord, he was just looking how the riches were bringing their offerings.
Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mama mjane ambaye ni masikini alikuwa amebeba peni mbili.
But one something that amazes, this poor widow, he had two pennies.
Bwana akatoka akabeba roho yake yote, akaenda akatia ndani.
And she came with all her heart and he went and put inside.
Ingalikuwa na mapeni, ingalitia chini ya mfuko ule ambao ni sanduku la sadaka letu, ya kwamba mama alipotoa akatazama, akasema ya kwamba hakika mama ambaye ametoa kuliko matajiri wote, Bwana apewe sifa.
They had two pennies. And he answered the basket of offering. When the mother gave her, and the Lord saw unto her and said, for surely this mother, the way she has given out after all the riches.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Matajiri wakaanza kujiangalia, wakitazama, wakiuliza,
And the riches started looking unto themselves. When they were looking and they were asking,
huyu mama ametoa senti mbili, haleluya, nasi tumetoa mapesa.
this woman gave 2 pennies.
Biblia inasema ya kwamba mapesa, Bwana apewe sifa.
And we have given a lot of notes.
Lakini mbona hatuja tajwa?
Why have we been recognized?
Ni kwa sababu walitoa tu, walitoa tu, lakini yeye alitoa roho yake.
It's because they just gave her. They just gave her. But she gave wholeheartedly.
Na waombeni siku ya leo tuanze hiyo mazoezi ya kutoa moyo wetu kwa Mungu katika kutoa hazina zetu, ili kazi za Bwana zisiweze kulala.
I beseech us today that we may start those practices of giving wholeheartedly and to giving all our investments so that the work of God should not be maybe stuck.
Msiwape wachungaji hawa mizigo, kwa maana kanisa hili, makanisa haya, hata kwenye msikiti, ni majumba ya Bwana, ni majumba ya Bwana, ni majumba ya sala.
You should not give these pastors bad work, because this church, all these churches, even in the mosques, they are the houses of God. They are the houses of God. They are the houses of prayer.
Na ndiposa tukaweze kubarikiwa, ni lazima tukaweze kutii maandiko ambayo yameandikwa katika kitabu kitakatifu, ya kwamba tukaweze kutii, tukaweze kumtolea Bwana, tukaweze kumwabudu Bwana katika kutoa kwetu, furahisha Bwana, ya kwamba siku moja Mungu atakukumbuka, Mungu atakutaja ya kwamba umetoa, umemwaga roho yake, roho yake yote, ili akaweze kukutaja siku moja.
And that's why for us to be blessed, we have to obey the scripture that have been written in the Holy Bible, that we should be able to obey, that we should give unto the Lord, to worship Him with all our giving, so that we may be able to please God. And one day, God shall remember you. God shall be able to mention you, that you have been giving. You shall be giving before Him with all heartedly. And when He call you, one day, those who gave money,
Wale ambao walitoa mapesa waone ya kwamba sio vile walitoa, lakini kwa ajili ya Bwana, ili utukufu wa Bwana ukaweze kuinuliwa.
is not the way they gave, but because of the Lord, for the glory, they shall be uplifted.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Mungu anataka
And God needs us.
na ampendaye yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
And He loves those who give wholeheartedly with all their hearts.
A cheerful giver.
Yule ambaye anatoa kwa furaha.
Haleluya.
Amina.
Lakini wakati fulani naona ya kwamba watumishi wa Mungu kule nje yani wameadimika kiasi ya kwamba Mungu anayetumainia yeye,
Like there's a certain time, you see the men of God outside there, they are so to an extent that them that worship Him
it is not a true God, but it is because of you and I.
sio Mungu wa kweli. Lakini kwa sababu ya wewe na mimi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tucheze sehemu yetu, tucheze sehemu yetu
Let us play our role. Let us play our role
ili Bwana akaweze kututweza, ili Bwana akaweze kutuinua, ili Bwana akaweze kutukumbuka.
so that the Lord can be able to raise us, so that Lord can be able to uplift us, so that Lord can remember us.
Maana Biblia inasema ya kwamba hazina zako popote zitakapokwenda, ndipo wewe mwenyewe utakapokuwa, roho yako pale itakwenda, hazina zako ziko pale.
Because the Bible says that all our investment, wherever they shall go, wherever you shall be, where you shall go, there also shall be your investments.
Je, ukianza kubana,
When you shall be able to put it behind us,
oh, nalia ndani ya moyo wangu.
I cry inside my soul.
Haleluya,
Hallelujah.
ya kwamba nisiwe mmoja.
That I should be among us.
Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu wasaidie.
I pray the Lord to help me. I pray the Lord to help you.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Na ndiposa kaangalia ya kwamba
And that's why you look unto, you see that
unakuta ya kwamba kila wakati
every moment,
washirika katika makanisa,
the saints in the church, every Sunday,
kila Jumapili ni wale wale tu wanakimbia katika mwambari wakaweze kuombewa na kuwekea mikono na watumishi wa Mungu, lakini hawajatambua siri ya kutoa.
there are those who run to the altars so that they be able to pray and lay hands on. But they have not recognized the secret of giving.
Kuna nguvu katika kutoa, hatujatambua katika siri katika kutoa, na ndiposa shida zinatuandama kila wakati.
There is power in giving. We have not recognized there is a secret in giving. And that's why the problems keep on coming.
Unaona mtu ana hela, mtu ni tajiri wa ajabu, lakini matatizo yanamfuata, hana pa kukimbilia, hela zake haziwezi msaidia, mali zake hazimsaidii, ukwasi wake hamsaidii, lakini ya kwamba ni siri, wakaweza kumkimbilia Bwana, wakifunza kutolea Bwana, wakaweza kutolea Mungu, wakaweza kumwabudu na mapenzi yake, Mungu akaweza kutenda.
You see that somebody has money, somebody is a rich man, but the problems keep on coming. They don't know their money cannot help them. Their wealth cannot help them. Whatever thing they cannot help them. But the secret is them that run unto the Lord, you give it unto the Lord. When they give unto God, they worship Him together with the money. What they cannot can do.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna siri katika kutoa, kuna nguvu ya ajabu katika kutoa,
There is the secret in giving. There is power in one in giving.
lakini utagundua tu
But you shall only realize when you shall take a step
wakati utachukua hatua ya kutenda,
of doing or acting.
kwa maana Mungu ametuumba tofauti.
Because God has created us differently.
Mungu ametuweka katika viwango tofauti,
He has put us onto different levels.
na katika hivyo viwango Mungu anataka tukaweze kumhudumia ili akaweze kukuinua.
And unto all those levels, God needs us to worship Him so that He can raise you.
Mungu anasema ya kwamba ana uwezo wa kukuinua na kukuketisha na wafalme.
The Lord says that He has the power to raise you and make you sit with the kings.
Mungu ana uwezo wa kukushusha mpaka mavumbini iwapo hutatii neema yake, iwapo hutatii sauti yake, hautamuona Mungu tena.
He can be able to bring you down unto the dust. If you shall not obey His voice, if you shall not obey His voice, shall not see God again.
Kwa maana lazima unyenyekee chini ya msalaba wa Bwana ili akaweze kukuinua.
Because you have to humble yourself down then so that He can raise you.
Haleluya, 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 haleluya!
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Lazima tubadilike.
We have to change her.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unajua ni kwa nini Mungu alituonyesha kutoa?
You know why God shows us giving?
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Aliongoza kwa mfano.
He did it by example.
Aliongoza kwa mfano.
He did it by example.
Watumishi wenu hapa, mkiwa na katika michango, mkiwa katika na hali ya nadhiri, wanaongoza kwa mifano.
They were the men of God, when you have this sacrificial giving, when you have any pledges, they show by acting an example.
Mungu awasaidie sana.
Go to help us.
Mungu awasaidie sana.
Go to help us.
Wewe ukiwa na mtoto mmoja,
When you have one child,
uambiwe ya kwamba nenda kamchinje ama umkopeshe jirani wako ambaye utumbo wake umefungwa.
you are told that go and sacrifice him. Or maybe you loan a neighbor that maybe they are barren.
Ni wangapi wataweza?
How many can do so?
Wangapi watajaribu?
How many can try do so?
Hata kama una watoto 20, hamna hata mmoja anakubali.
Even if you have 20 children, or there is none who can accept so.
Ni kwa nini?
Why?
Kwa sababu hamjajua siri
Because you don't know the secret.
ya kwamba kuna nguvu katika kutoa.
That there is power in giving.
Lakini Mungu alimtoa mtoto wake
But the Lord gave his only.
kuonyesha ya kwamba kuna nguvu katika kutoa.
That there is power in giving.
Abraham alifanya nini?
What did Abraham do?
Na Mungu alimfanya vipi?
And how did God do?
Sitaki twende pale.
I don't want to go into that direction.
Bahari kishajaa, hayo maji yanaenda wapi?
When maybe the sea is full, those water, where does they go?
Kama sasa hivi kule Bogoria, nini kilichofanyika?
Even now at the Bogori there, what happened?
Kimeleta maafa,
That has brought a lot of,
kwa maana maji yamefurika, hayana pali ya kwenda.
because there's overflooding everywhere. They don't know where to go.
Lakini sasa wewe, Mungu anakuinua, Mungu anakubariki.
But you and I, God is raising you. God is blessing you.
Sisemi lazima akubariki na hela, Mungu amekubariki na ukwasi,
I don't say that He has to bless you with money. He has given you maybe riches.
lakini hautaki kuachilia ili akuweze kufungulia milango.
But you don't want to release so that you can open more doors.
Jameni, tujifunze kuhudumu katika kanisa la Bwana, ili kazi ikiwa katika nyumba ya Bwana
Kindly let us learn how to serve. So that when there is the work of God,
tukaweze kushiriki kwayo, tukaweze kusaidiana,
we may be able to participate, we may be able to help one another.
tukaweze kukua kama kikundi, kikundi ambacho ni cha umoja, kikundi ambacho kina maono, kikundi ambacho kimesimama, kikundi ambacho cha maombezi.
We may be able to grow as a group that it has unison, a group that has vision, a group that it is standing, a group that is of prayer warriors.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa maana bila hiyo hatuwezi.
Because without so, we cannot do.
Unajua ni muda mwingi naangalia ya kwamba katika Wakristo wengi kuna mtindo wa kuja kanisani,
No, a lot of time I stare at in most of Christians and the style of coming to church,
ya kwamba mimi niende nitimize siku,
that I go, I just fulfill that day.
lakini nawaombeni ya kwamba
But I pray, I will beseech us
mkiingia katika hekalu la Bwana
that when we come in the temple of God, we may be able to learn good morals, may be able to follow his footsteps.
tujifunze maadili mema, tufuate nyayo zake. Haleluya.
Hallelujah.
Tuangalie mstari mmoja tu
Let us look one verse
kwenye Mithali
from the book of Proverbs,
11
Proverbs 11,
mstari ni wa 24, nitasoma hadi 25 yani.
Proverbs 11:24
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
up to 25.
Naomba mniwie radhi tu kama nakula muda wenu.
Kindly beseech us, forgive me if I'm taking most of your time.
Lakini haya yamepaswa lazima myasikie.
But this was purpose for us to hear
Ni kwa niaba na uwepo na upendo wa Bwana Yesu Kristo.
because of the love of Christ.
Biblia inasema ya kwamba Mithali aya ni ya 11 kifungu ni 24.
The Bible says, Proverbs 11:24,
Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji.
I read, there is that scattered, there increases, there is that withheld more than met, but tended to poverty.
Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe.
The liberal soul shall be made fat, and he that watered shall be watered also himself.
Mnakamata?
Do you understand this?
Hili ni neno la Bwana.
This is the word of God.
Bwana abariki neno la Bwana.
May the Lord bless the word.
Bwana abariki neno.
May the Lord bless the word.
Hilo ni neno la Bwana na lina nguvu ya ajabu,
That's God's word. And it has power, wonder working power.
ya kwamba ukipeana
That when you give, you shall be able to receive more.
utapokea zaidi. Huyo ni Mungu anayesema.
That's the word of God, and God himself says.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukibana utakuwa masikini zaidi.
But when you maybe withheld, you shall become more of poverty.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio nikauliza ya kwamba
And that's why I ask,
Bwana apewe sifa.
praise be to God.
Mlishawahi ona matajiri?
Have you ever seen the riches?
Unajua kuna tofauti ya utajiri na ukwasi.
There is difference between being blessed and getting rich.
Lazima mkamate mwanzo. There is a difference between riches and wealth.
Riches and wealth. Thank you.
Hallelujah.
Amen.
Wajua lazima mkamate Biblia hizo.
You have to understand this, the Bible.
Ya kwamba mali unaweza kuwa na hela nyingi sana,
You can be having a lot of money and wealth,
lakini ukwasi, yani wealth, Mungu amekubariki na vyombo na vitu ambazo hauwezi tumia kwa sasa, kama mashamba, majumba, watoto na mifugo.
The Lord has maybe blessed you with wealth that you cannot use, houses, rents, and children, and even, Lord, the sheep or animals.
Lakini mtu akija kwako akakuuliza elfu, hauwezi ukampa.
But when somebody comes and asks, you cannot give them 1,000.
Lakini wewe ni mkwasi.
But you are a wealthier. A rich person,
Tajiri ni yule mtu hata ukiitisha milioni 1 atakupa sasa hivyo.
when you ask even a million, he can give you instantly. Instantly.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Ukimuuliza 100,000 atakupa,
When you ask for 100,000, he gives you, he or she. But after some time,
lakini baada ya muda itakwenda, atabaki fukara.
he shall be able to vanish. Shall remain maybe in poverty or without nothing.
Hallelujah.
Amen.
So usiombe uwe tajiri, omba Mungu akuweke mkwasi.
You should not pray to become richer. God, pray to God to make you wealthier.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima utofautishe.
You have to differentiate.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Kama kuna rafiki yangu mchungaji fulani ambaye sitamtaja, kuna kipindi fulani unaweza muona tu, lakini ukimwambia yeye ni milionea, anasema kwamba hapana, Dani wewe unanizingua bwana, unacheza shere.
There is a certain pastor friend who shall not mention. There is a certain time you can see him. But when you tell him he's a millionaire, say, no, Mr. Dan, maybe you're just lying to me. You're just playing with me gambles.
Lakini ukimfuata vizuri
But when you follow keenly, yes, he's wealthier.
ni mkwasi. Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Sielewi kama mchungaji Yusta anamfahamu.
I don't know if Pastor Justus, he understands it.
Fulani tulimuona. Hallelujah.
Hallelujah.
Uombe sana ili Mungu
Pray to God that Lord
akaweze kukuinua kutoka mavumbini akuketishe na wafalme,
can be able to raise you from the dust of ashes and to make you sit with the kings, sir.
ili mchungaji wako anapokuona, mchungaji wako anapokutembelea, anabubujika na machozi ya furaha ya kwamba Mungu ametenda, ya kwamba Mungu amejibu.
So that when the man of God sees you, when he visits you, he just maybe with joy. The Lord has made, the Lord has answered.
Kwa maana sione ya kwamba anaomba kwa mawe, mawe ambayo hayasikii.
She see that he prayed to the stones, the stones that cannot listen.
Anaomba kwa Mungu, Mungu ambaye anasikia, Mungu ambaye anaona hata katika siri, Mungu anaye mkono mrefu hata ukafikia wewe.
He prays to God, the one that listens, the one that sees, even in secret. The Lord has a right hand that can reach us and reach you.
Hallelujah. Yes.
Yes, no.
Tunasani kama ungependa sana kwenda katika washirika wako, badala ya kuketi katika kiti kizuri, unakaa katika kibago,
Pastor, you never wish maybe to go to your saints instead of sitting on a good seat. You sit maybe on a stone there, on a stool, kibago.
una stool.
Okay.
Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Lazima mbarikiwe, ndio furaha ya mchungaji.
You have to be blessed. That's the wish of the God.
Lazima muinuliwe, ndio furaha ya wachungaji.
You have to be raised. That's the goodness of the pastor.
Lazima njia zenu zifunguliwe, sio mchungaji furahi.
You have a ways to be open so that the man of God to be happy.
Lakini kama hamwezi chukua hatua ya imani kutenda kazi katika nyumba ya Bwana, tunaposema hivi, nyinyi mnaenda hivi.
But you cannot take a step of faith to do the work of God in the temple. When you say this, you go into the other direction.
Tunapowaita kwa masikio,
When we call you, you close your ears.
wewe uliza mwenzako, unataka nani akutendee?
Ask your neighbor, who do you want to do it for you?
Muulize, ni jirani wako.
Who is your neighbor?
Yes.
Ask them.
Unataka nani akutendee?
Who do you want to do it for you?
Iwapo Mungu alikutendea, mbona usitende katika nyumba yake?
If God did it for you, why should you do it in the house of God? Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Na mtabaki
And you shall remain,
mkishangaa.
maybe perplexed or wondering.
Hallelujah. Mbona Ndugu yangu Arthur ameinuliwa
I say, Mr. Arthur has been raised.
na amekuja tu juzi.
And he just came yesterday.
Na mimi nimekalia hapa, nimepiga kitako, kuna siku nimebarikiwa.
And I've been sitting here. I've been sitting here. I've not been blessed.
Jamani tujifunze.
We should learn.
Jamani haya siwezi piga makeke.
Can I cannot make noise here.
Haya lazima niwaambie.
This one I have to tell you.
Kwa maana nimesoma neno la Mungu.
Because I read the word of God.
Sio maneno, ila ni neno la Mungu.
Not words, but word of God.
Hili ni neno la Mungu
This is the word of God.
ambalo linakata kama msumeno.
That is a shepherd, more than a double-edged sword, that it can cut both sides.
Maana msumeno ukienda nyuma katika nyama, unarudi na nyama. Haleluya.
Amen.
Utasalia hivyo?
Shall you remain the same?
Hapana.
No way. No way.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Haleluya.
Amina.
Kwa hakika
For sure,
unajua motisha ya Mungu
you know the motivation,
alijua kwa nini
he knew why.
huyu amebarikiwa sehemu hii, huyu amebarikiwa katika sehemu hii, yule anabarikiwa katika sehemu hii.
She has been blessed in this section. This one, she has been blessed in that section. That one has been blessed in that section.
Lakini tukija pamoja kwa furaha kama wandugu,
But when we all come together cheerfully as brothers and sisters,
ya kwamba Zaburi inasema 133 ya kwamba ni jinsi gani wandugu wameketi pamoja kwa furaha.
that Psalm says 133, look how it is pleasant for brethren to dwell in peace and unity.
Pia tuna vipawa, tuna nguvu.
We have power because we knew out of giving there is power.
Kwa maana tulijua katika kutoa kuna nguvu. Haleluya.
Amen.
Yes.
Ndio.
Ama hamjui ya kwamba katika kutoa kuna nguvu?
Don't you know that out of giving there is power?
Kuna nguvu ya ajabu.
There is wonder working power.
Wakati fulani unaona
At some points you see,
huyu kaka yangu mdogo Roma, wakati fulani hana kitu, lakini anakuja kutenda hapa mambo ambayo sitaki kusema, lakini kesho yake anapokea
amen.
kwa uwezo wa Bwana. Najua kwamba hamwezi sema amen, kwa maana amuamini ya kwamba kuna nguvu katika kutoa.
Yeah. There is wonder working power in giving.
Haleluya. Kuna nguvu katika kutoa.
There is wonder working power in giving.
Haleluya. Yes.
Ndio.
Ukitoa Mungu atajaza.
When you give, God shall be able to fill.
Biblia imesema.
That's the Bible.
Lakini ukibana,
But when you maybe withhold, withhold, yes,
when you withhold, okay? Atakufanya fukara.
shall make you suffer in poverty.
Yes, you will suffer.
Ndio.
You will suffer.
Utateseka.
I'm telling you, you will suffer.
Kwambia utateseka.
But I don't want you to suffer.
Lakini singependa uteseke.
The pastor does not want you to suffer. He wants you to be blessed.
Angependa uteseke, angependa uweze barikiwa.
But remember, there is difference between blessed
Lakini kumbuka kuna utofauti ya kubarikiwa na kuweza kunawiri au kufanikiwa.
and succeed.
Asante.
Kuna tofauti ya baraka na kufanikiwa.
There is a difference between the blessings and maybe getting well.
Kufanikiwa lazima ufanye mtihani, lazima upitie katika mtihani, lazima uchujwe.
You have to do some examinations. You have to be maybe saved.
Yes. Lakini baraka za Mungu zile zimetoka juu kwa tabaka, kwa tabaka, slowly, slowly.
But God's blessings, the one that comes from above, they come nakuja pole pole.
Hallelujah.
Amen. Hatua baada ya hatua.
Na hamuna yeyote ambaye anaweza zuia baraka zako.
And there is none who can withhold God's blessings.
Siseme ya kwamba umelogwa, hapana.
No way.
Amuka katika usingizi.
Just wake up from slumber.
Amuka katika usingizi Bwana.
Wake up from slumber.
Juu mshukuru Bwana.
Come and give God thanks.
Katika kutoa kuna nguvu.
In your giving, there is power.
Katika kutoa kuna nguvu.
In your giving, there is power.
Katika kutoa kuna nguvu.
In your giving, there is power.
Kwa hivyo naomba kuwashukuruni sana
And therefore I beseech to thank you so much
ya kwamba Mungu wa amani, Mungu wa rehema akawatie nguvu, akawafungulie milango, akafungue masikio yenu, akafungue masikio yenu ya ndani, kaweze kutii neno hili ili mkaweze kubarikiwa, ili mkaweze kuinuliwa.
that the God of peace, the Lord of grace, to give you more strength, to open your doors, to open your ears, to open your inner ears, to obey this word, so that you will get blessed, so that you can get raised.
Wanaodai madeni wakapokee katika jina la Yesu.
Because those who are debtors, they may be able to receive in Jesus' name.
Wale milango zimefungwa zikafunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
For those who have been closed, to be able to be open in Jesus' name.
Wale ambao tumbo umefungwa wakafunguliwe.
For those who are barren, to be able to be released.
Wale ambao wametamani kununua magari wakaweze kununua.
For those who have been wishing to buy cars, to buy their cars.
Wale wametamani kujenga Watajenga.
For those who are wishing to build, to be able to build.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Yes.
Amen. That's right.
Wapo mtatii neno la Bwana.
If you shall obey the word of God.
Bwana awabariki sana.
May God bless you so much.
Shalom.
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 Asanteni.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Give the Lord a big hand clap.
Pigie Bwana makofi makubwa.
Amen.
Amina.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuseme God bless Elder Dan.
Mungu bariki mzee Daniel.
God bless Elder Dan.
Mungu bariki mzee Daniel.
I am blessed personally.
Nimebarikiwa kibinafsi.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Paul told the Corinthians, as he read,
Paulo aliwaandikia Wakorintho jinsi alivyosoma
that whoever that soweth sparingly shall reap also sparingly.
kwamba yeyote yule apandaye kwa uchache ataweza kuvuna kwa uchache,
And he that soweth bountifully shall also reap bountifully.
na yule apandaye kwa wingi vile vile atavuna kwa wingi.
Let every man give as he purposeth in his heart.
Na wacha kila mwanadamu aweze kutoa kulingana na jinsi anapendezwa kwa moyo wake.
Don't give grudgingly unto God, or give as of necessity.
Usiweze kutoa kwa kujivuta ama kujitoa kwa sababu ya hazina.
In other words, don't wait until there is a need
Usisubirie mpaka kuwe na hitaji ndiposa uweze toa.
in order to give. The people we normally refer to as wealthy people
Watu tunaowaita kwamba ni matajiri
are people who have worked and been able to save for the future.
ni watu wamefanya kazi na wakawekeza kwa maisha usoni.
Did you hear what I said?
Uliweza sikiza kile nilisema?
You work today not to take care of yourself only today, but also to save for the future.
Unafanya kazi leo sio kuweza kuchukua mahitaji yako ya leo tu, lakini uweze kuwekeza kwa maisha usoni.
That is a wealthy person.
Huyo ni mtu tajiri.
Praise be to God.
Haleluya.
So don't wait until there is a necessity in order to give.
Kwa hiyo usiweze subiria mpaka kuwe na hitaji maalum ndiposa utoe.
Hallelujah.
Haleluya.
Give because God requires all of us to give unto him.
Toa kwa sababu Mungu anahitaji kila mmoja kutoa kwake.
Now, I want to close before we pray,
Ningependa kufunga kabla tufunge.
or rather, we will pray before we close, but I want to say this.
Tuombe kabla tufunge. Lakini ningependa kusema haya katika mstari wa 8.
In verse number 8, verse number 8
Mstari wa 8
of the same passage of scripture he read,
andiko lile alilosoma.
and God is able to make all grace abound towards you,
Na Mungu ako na uwezo kufanya neema yote ikae juu yako,
that you always having all sufficiency in all things
kwamba ukiwa yote ndani ya yote ikiwa inatosheleza,
may abound to every good work.
iweze kukaa juu ya kazi yote nzuri.
Now God is not a man.
Na Mungu sio mwanadamu.
Friends, I want to beseech you.
Ndugu au rafiki zangu, ningependa kuwaomba,
God is not a man that he may tell a lie.
Mungu sio mwanadamu kwamba aseme uongo.
And Paul spoke to the Corinthian church and he said
Na Paulo ananena na kanisa la Korinto akisema
that God is able to make all grace abound towards us.
kwamba Mungu ako na uwezo kufanya neema yake ikae juu yetu.
Whatever need that you may require,
Hitaji lolote unalokuwa unahitaji,
if you learn the power of giving unto God,
kama utajifunza nguvu za kutoa mbele za Mungu,
God is able to make the grace abound before you.
ako na uwezo wa kufanya neema ikae juu yako,
And whatever that you desire in life,
na lolote unalolishaukia kwa maisha,
the Lord, who is Jehovah Jireh,
Bwana ambaye ni Yehova mpeanaji, yeye atapeana mahitaji yako, iwe ni uponyaji, yeye ni Yehova Rafa mponyaji, yeye ataponya mwili wako katika jina la Yesu.
shall provide of your whether it is the healing, the Lord is Jehovah Rapha. He shall heal your in the name of Jesus. If you desire home, the Lord shall make the grace to abound in your life.
Kama unaushaukia boma, Mungu atafanya neema iweze kukaa juu ya maisha, utajenga boma.
You shall build a home. First, you must learn to obey.
Lakini cha kwanza lazima ujifunze kutii.
If I have a witness, say amen.
Kama niko na mtu shahidi aseme amina.
Do I have a witness in the house?
Kama niko na shahidi aseme amina.
Somebody shout amen.
Sema amina.
It is such at a point that I normally say
Kama na wakati huu ambao nasema kila mara kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba wanawake,
that it is God's will that his children, watoto wa Mungu, you will begin in a small way.
the children of God, taanza katika njia dogo,
You will start from a humble beginning.
taanza katika njia ndogo.
Amen.
Amina.
The way we are.
Jinsi tulivyo.
This is a humble beginning.
Hii ni mwanzo mdogo.
Worshiping under a tent.
Kuabudu chini ya hema.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
From rental, we buy a place.
Toka mahali pa kulipia nanunua mahali petu.
After buying our,
Baada ya kununua mahali petu,
from hiring the tent.
kutoka kukodesha ile hema.
Today when I was coming, I saw the guy who used to hire his tent to us.
Leo niliona yule ambaye alikuwa anatulipisha ile hema yake.
And the Mama Brian said, hana bahati, maana tulijipanga.
Na Mama Brian akamwambia, he's not lucky because we planned ourselves.
Praise God.
Praise be to God.
Every Sunday we were paying.
Kila Jumapili tulikuwa tunakodisha.
How much money?
Ilikuwa shilingi ngapi?
So I'm not saying a lie.
Kwa hivyo sisemi uongo.
We were hiring a tent.
Tulikuwa tunakodisha.
That is a humble beginning.
Hiyo ni mwanzo mdogo.
But because we made a purpose to give,
Lakini kwa sababu tulitoa na kusudi ya kutoa, tulienda kusudia kwa mioyo zetu, na tulitoa kutoka kwa mioyo zetu, na Bwana alikuwa na uwezo wa kutubariki.
we purposed in our heart, and we gave from our heart. The Lord was able to bless us. Hallelujah.
Hallelujah.
From people that are hiring a
Kwa watu wa kukodesha hema, naweza kununua mahali petu.
we bought our own place. And God, for sure, He's a gracious God.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli yeye ni Mungu wa neema.
His grace upon you.
Neema yake itakaa juu yako.
Amen.
Hallelujah.
And from hiring a tent 2,000 per Sunday,
Toka kwa kukodesha hema 2,000 kila Jumapili.
plus mkokoteni ya kufuruta because we didn't have a thing.
Pia ule mkokoteni ilikuwa shilingi 100, 200 na moja.
We build our own.
Tukajenga letu.
Ah, huyo kukodesha hema bwana.
And the one that was renting us, tumikia Mungu wa neema.
Ah, we serve a gracious God.
Hallelujah.
So even though when it is raining, sometimes we may hear some noise.
Hata kama bado ikinyesha, wakati fulani tuwasikiza kelele pale, labda wakati fulani maji inaingia pale.
Sometimes water may flow across. That is a good problem.
Hiyo ni shida nzuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Serve a gracious God whose grace shall abound in your life.
Tutumikia Mungu wa neema, ambaye neema yake itakaa juu.
You may begin small.
Unaweza anza kwa udogo, lakini Bwana wetu wa majeshi ataweza kukuinua viwango.
The Lord God of hosts will begin to raise your standard. Somebody say amen.
Waseme amina.
For your condition today is not your conclusion.
Kwa sababu hali yako siku ya leo sio hatima yako.
The Lord is doing a new thing.
Bwana wetu anatenda kipya, anapanua ndoa yako, anapanua kazi yako, Bwana anapanua, anapanua biashara yako, Bwana anapanua, anapanua kanisa letu.
The Lord is expanding your marriage. The Lord is expanding your job. The Lord is expanding. He's expanding your business. Jesus is expanding. He's expanding our church. I have faith in the word.
Sema katika neno, kwamba neno la Mungu haiendi mbele na kurejea ikiwa bure.
The word of God can never go forth and come back in void. I came to tell us,
Alikuja kuambia kwamba Yesu Kristo kama tunafanya kazi yake na kutii neno lake
He will lift us.
ataweza kutuinua.
Somebody say amen.
Tuseme amina.
He will lift us if we learn to obey his word.
Atatuinua kama tutajifunza kutii neno lake.
People may laugh at you.
Watu wanaweza kuchekelea, watu wanaweza kushusha hadhi.
People may look down on you. Some I want you to hear from.
Ningependa uweze sikiza.
People may look down on you.
Watu wanaweza kushusha hadhi.
Today, you may be struggling to pay a rent.
Leo unaweza kuwa unamenyana kuweza kulipa ile kodi, lakini wacha nikwambie Nancy, weza kutoa kutoka kwa moyo wako na Bwana wetu wa majeshi.
But I tell you, give from your heart. And the Lord of hosts. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The people that are watching us from,
Watu ambao wanatazama kutoka nyumbani, ningependa
I want to give you a testimony.
kukupa ushuhuda.
Come.
Njoo.
Quickly, we don't have time as I measure.
Na muda.
When we were just married,
Walikuwa wameoana,
and Brian was a few months old,
Brian alikuwa miezi chache tu,
we were really struggling.
walikuwa wakimenyana mno.
That is about 29 years.
Miaka 29 hapo, 28 hapo zilizopita, sio jana.
28 years ago. It's not yesterday, si jana. Amen.
Amen.
So we could buy two pairs of sandals.
Ongeza kununua zile patipati mbili.
Party, party. Amen.
Amina.
So she loved blue and she loved red.
Maybe alipenda ile, angependa ile nyekundu, angenunua.
So we buy at 39.90 cents, 39.99 cents in Bata. I can still remember the price.
Bado anaweza kumbuka ile gharama.
39.99. So with 80 shillings, I buy two.
Akiwa na shilingi 80 anunua mbili,
And my salary per day was 35 shillings.
na mshahara wake kwa siku kuwa 35 shilingi.
Praise God.
Hallelujah.
And nimekula kula, nimeona ona shida hapa nyuma.
We have seen some problems there earlier.
So when I talk, kindly just I beg you to listen.
Napozungumza, tafadhali naomba unisikilize.
Amen.
Amina.
So the two sandals get old.
Zile patipati zinazeeka kabisa.
So her one part of the sandal gets torn.
Na sehemu moja ile slippers yake inaharibika au inaisha.
And I don't know how God used to do it.
Na sijui jinsi gani Mungu alikuwa akifanya.
So her right one goes,
Na moja ya kushoto au kulia inaenda.
and my left also goes.
Na yake ya kulia inaenda.
So we have the right red and left green.
Na ile ya red pale na ile samawati.
Now she wears green, was blue, blue.
Na sasa anavaa ile samawati,
She wears blue and red.
anavaa nyekundu, kala mbili tofauti.
So two colors, and then we didn't even bother. I mean, praise God.
Na hatukuweza kushughulika na chochote. Bwana Yesu asifiwe.
It is the what God has blessed us with.
Kile ambacho Mungu ametubariki.
Amen.
Amina.
I'm giving a testimony to tell you that if you give from the heart, the God's grace shall abound upon you.
Natoa ushuhuda kama unatoa kutoka kwa moyo, neema ya Bwana itakaa juu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
But many years down the line, she can now wear a nice shoe.
Ni miaka nyingi zilizopita, sasa anaweza vaa kiatu kizuri.
Amen.
Amina.
She can wear a nice dress.
Anaweza vaa rinda nzuri, anaweza vaa kiatu kizuri.
I can put on a nice shoe. As a matter of fact, this was bought by a brother here.
Kweli hiki kinunuliwa na ndugu hapa, nipeleka pale Bata Hilton,
He took me to the Bata at Hilton. Pale chini, sio Bata hapa hapa kwa kijiji.
not Bata here, peleka kule Hilton.
Ya Hilton, my friend. Yes, I'm telling you the truth.
Nawaambia kweli.
Praise God.
Amina.
He took me there.
Kamchukua kampeleka, anachukua moja.
He said, "Pastor, pick one." You know, I don't know how to select. So I went round, I went round.
Najua sijui jinsi ya kuchagua, zunguka hapa na pale, kisha akapokea kile.
Then I picked this one. When we went to pay, I realized it is 7,000.
Walipoenda kulipa,
I said, "No, no, no, let me pick another one."
akatambua ni 7,000. Akasema wacha nichukue kingine.
He said, "No, you should have picked even a more expensive shoe."
Akasema la hasha, ungechukua zaidi ya ile ghali mno.
Now, from wearing sandals of two colors, now I can enter Bata Hilton, and I'm not even the one buying.
Kuvaa patipati ya kala mbili, na sasa naweza ingia duka la Bata pale hivi, sio mimi ambaye nalipa, nabarikiwa.
I am being blessed. Now that person must be blessed.
Huyo mtu lazima awe amebarikiwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now you have no choice.
Na hauna jawabu lolote, sina jawabu lolote.
I have no choice. God has no choice.
Mungu hana jawabu lolote, lakini kwa sababu umetii neno lake, Bwana lazima akubariki.
But because you have obeyed his word, the Lord must bless you. Somebody say amen.
Sema amina.
When you obey the word of God, God has no option but for to allow grace to abound upon you.
Unapotii neno la Mungu, Mungu hana jawabu lolote, lakini ni kuachilia neema yake iweze kukaa juu yako.
There is a sister here.
Kuna dada mahali hapa
She used to bring one crate of water every Sunday.
alikuwa akileta ile kibanda cha maji kila Jumapili, na wakati haji alikuwa anatuma mtu kuleta.
And when she doesn't come, she used to send somebody to bring. If she's watching, I want her to know that was a gift that the Lord had chose for her to be blessed.
Kama anatazama, ningependa aweze juu. Hiyo ilikuwa ni gharama ambaye Bwana alichagua kwamba yeye aweze bariki.
Continue coming, bringing water, and the Lord God of hosts shall have no choice but to allow his grace to abound upon her life.
Endelea kuja kuleta hayo maji, na wetu wa majeshi hatakuwa na jawabu lolote bali kuachilia neema yake kuweza kukaa juu ya maisha yake.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Wow.
Kuboresha.
Thank you, Mzee, for blessing my soul.
Asante Elder kwa kubariki nafsi.
So God will always make sure you have sufficient.
Kisha Mungu atahakikisha uko na kutosheleza.
In verse number 8, always make sure
Katika mstari wa 8, Mungu atahakikisha kila mara uko na kutosheleza.
you have sufficient. Sufficient means you will always have enough.
Ya kutosheleza inamaanisha utakuwa na zaidi ya kutosheleza.
You may struggle, but you will have enough.
Unaweza menyana, lakini utakuwa na ya kutosheleza.
Did you hear what I said?
Unajua nasema nini?
You know, it will not get you when you are seated.
Haitakupata ukiwa umeketi.
You will have to work hard.
Lazima ufanye kazi kwa bidii.
You will have to think outside the box.
Lazima ufikirie nje ya ile boksi.
But at the end of the day, you will have enough.
Katika mwisho wa siku utaweza kuwa na kutosheleza.
Somebody say amen.
Sema amina.
That is the characteristic of a child of God.
Hiyo ndiyo tabia ya mwana wa Mungu.
You struggle, but the work of your hand is blessed.
Unamenyana, kazi ya mikono inabarikiwa.
You struggle, but the seed of your womb is blessed.
Unamenyana hapa na pale, lakini ile tumbo wako inabarikiwa.
You struggle, but your business is blessed.
Unamenyana, biashara yako inabarikiwa.
You struggle, but your church is blessed.
Unamenyana, kanisa lako linabarikiwa.
So the way we are struggling,
Jinsi tunamenyana.
amen.
Amina.
I want you camera guys to show this wall and na hii sand na nini, hizi sand hizi.
Ningependa muweze kuonyesha hii na hii mchanga.
Yeah? Now, you see the way we have not built.
Unaona jinsi hatujajenga.
That is our neighbors.
Hao ni ukuta wa jirani.
Yeah, one camera needs to show me.
Mmoja anahitaji kuonyesha.
That is a neighbor's wall.
Huo ni ukuta wa jirani.
We have not built ours.
Bado hatujajenga wetu.
So we are sitting
Na kwa hivyo tumeketi katika mazingira ambayo haijakamilika.
in an environment that is not complete. But guess what?
Lakini bashiri nini?
By faith, I believe, hallelujah, that where that sand is, where that ballast is, there will be very nice terrazzo, very nice tiles.
Kwa imani ninaamini, haleluya, mahali ule mchanga ulipo, Mahali ile kokoto ilipo, utakuwa na terezo nzuri, utakuwa na ile ambayo vigae vizuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
We'll have a very nice screen here
Utakuwa na runinga nzuri mahali hapa inaonyesha jinsi ibada inaendelea.
showing how the service is doing. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
We will not be using our phones.
Hatakuwa tunatumia rununu zetu.
There will be a big screen here showing how we are preaching.
Tutakuwa na runinga kubwa hapa juu ambayo inaonyesha jinsi gani tunahubiri, na yeyote unaweza jiona pale.
You will be able to see yourself. Somebody praise God. Those that will be sitting at the first floor, they will be able to see themselves because we are blessed.
Tunasema msifu jina la Bwana. Wale watakaokuwa wameketi chumba cha juu watakuwa wanajitazama pale, kwa sababu tumebarikiwa.
When we honor God, God shall honor you.
Wakati tunamheshimu Mungu, Mungu atakubariki.
I implore upon you, young people.
Ninaombeni juu ya vijana,
I want to encourage you, young people.
napenda kuwatia moyo vijana, naweza kuamini neno la Mungu na wewe toa kwa Mwenyezi Mungu toka ndani ya moyo, kisha Bwana wa mbingu atahakikisha
Trust the word of God and give unto the Lord from your heart. And God of heaven shall make sure that you always have sufficient.
kwamba kila mara uko na kutosheleza.
Let us all rise up on our feet.
Tusimame sote kwa miguu zetu.
I feel blessed today.
Na hisi ikiwa nimebarikiwa siku ya leo.
Thank you.
Asante mzee.
We may not offer a lot or much to you,
Naweza kuwa labda hatukupi mengi au vitu vingi,
but you are being founded on a strong foundation
lakini unajengwa kwa msingi, katika msingi ulio imara
of your everlasting blessing.
ya maisha yako ya usoni ya milele.
Amen.
Baraka.
Ametumia Kiswahili sanifu, utaweza kupata ukwasi.
Amen.
Ukwasi. You will be wealthy.
Utaweza kuwa mkwasi, utatengeneza mali,
You will create wealth. And I will continuously drive this narrative.
na nitaendelea kuendeleza na kufululiza mzito kwamba Mungu hana biashara ya wana wake kusalia maskini.
God has no business of his children to remain poor. You are born poor for a reason.
Ulizaliwa kuwa maskini kwa sababu fulani, ilikuwa ni maandalizi ya mahali pako pema.
It was a preparation for your betterment. So work harder, run away from poverty, because God is together with you.
Fanya kazi kwa bidii, kimbia umaskini, kwa sababu Mungu yuko pamoja nao.
Can somebody say amen?
Waseme amina.
I will not accept.
Sitakubali,
I will shout at the top of my,
nitapaza sauti juu kabisa
like this guy
kama huyu mtu katika Biblia.
in the Bible. What is his name?
Jina lake ni nani?
He was born in a lot of pain.
Alikuwa amezaliwa katika uchungu mwingi,
He was brought up in a lot of struggle.
aliweza kukuzwa katika kumenyana kwingi.
But the Bible says he prayed unto God and he told God, expand my borders, expand my boundaries.
Lakini Biblia inatuambia aliomba kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia Mungu, panua mipaka zangu, panua mipaka zangu.
Poverty
Umaskini haukuweza kumfunga,
of lack,
roho ya kukosa haikuwa na jawabu lolote, lakini kumwachilia.
but to live. Amen.
Haleluya.
What was his name?
Jina lake ni nani?
What was his name?
Jina lake ni nani?
What is his name?
Jina lake ni nani?
Jabez said, though I was born in pain,
Yabesi alisema, hata kama nalizaliwa kwa uchungu, sitaishi kwa uchungu.
not live in pain. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't know whether somebody is listening.
Sijui kama mtu anasikiza hali yako, hali yako, hali yako ya kumenyana, hali yako ya ukosefu isiweze kuwa hatima yako.
Your condition, your condition, your condition of struggle, your condition of lack should not be your conclusion. God is making a way.
Mungu anatengeneza njia.
But number one, you must learn to give from your heart.
Ya kwanza, lazima ujifunze kuweza kutoa kutoka ndani ya moyo.
Bring me that basket.
Letee kile kikapu, mtu anipe bahasha.
Somebody give me an envelope. Nilisahau kuchukua.
Forgot to take.
If I have 10 shillings I want to give.
Kama niko na shilingi 10 ningependa kutoa.
Thank you. Spray hapo kidogo ndio ionekane tu. Songesha hapa. If you have your offering, you have your tithe.
Kama kuna sadaka yako, kuna zaka yako.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't need to convince you to give.
Sihitaji kukushawishi uweze kutoa, ni kwa uzuri wako.
It is for your own good. Amen.
Amina.
But don't give from your head.
Lakini usitoe kutoka kwa kichwa chako, toa kutoka kwa moyo wako, kwa sababu Mungu anafanya kazi na moyo.
Give from your heart. Because God deals with the heart. God deals with the heart.
Mungu anafanya kazi na moyo.
Hallelujah. So prepare to give.
Kwa hivyo jiandae kutoa, na kisha nitakuwa naomba katika jina la Yesu.
And I pray in the name of Jesus. The devil has no place in the house of God.
Shetani hana mahali au nafasi katika hekalu la Mungu, kwa sababu leo roho ya umaskini lazima itoroke, lazima ikimbie kupitia dirisha, kwa sababu kanisa la Mungu aishie inabarikiwa.
Because today, the spirit of poverty must flee, must run out of through the window, because the church of the living God is being blessed. Let us give from our hearts.
Wacha tutoe kutoka ndani ya mioyo zetu.
Coming.
Endelea kuja.
As I speak, just wait, just wait.
Naponena, subiria kwanza, weza kuja.
Come. As I speak, because the Lord has purpose today.
Naponena, kwa sababu Mungu ameweza kusudia leo.
We are closing.
Tunamalizia.
Let me write and give. You know what?
Wajua nini?
Birds of the air,
Zile ndege wa angani
they have nobody to take care of them.
hazina mtu wa kuwachunga,
Have no homes.
hazina boma au nyumba,
They don't invest.
haziekezi.
But if there is anything that has ever lived a comfortable life,
Lakini kama kuna yoyote ambaye aliyeishi katika maisha mazuri, ni ile ambaye ndege wa angani.
it is the fowl of the air. Amen.
Amina.
It is safe,
Iko salama pale
and God provides for the birds of the air.
na Mungu anapeana kwa hizo ndege za angani.
Every morning, you will hear the bird shouting at the top of their voices, rejoicing unto the Lord, because a new day has come.
Kila asubuhi utasikiza ndege zikipiga kelele katika sauti zao za juu, zikifurahia kwake Bwana, kwa sababu siku njema imeweza kuja.
Hallelujah.
Hallelujah.
You need to be optimistic.
Wahitaji kuwa na matumaini, wahitaji kuwa unatarajia, wahitaji ukiwa unasalia ukitarajia katika Bwana.
You need to remain expectant. You need to remain positive in the Lord. Stretch your hand here.
Weza kunyosha mkono wako, nyosha mkono wako.
Stretch your hand. Father, in the name of Jesus, we thank you for the giving of your children. You have spoken through your word that if we give, not grudgingly, not unwillingly, but if we give joyfully, and you shall always allow the grace to abound, and you will always provide for our needs, that we shall have sufficient according to our needs. And today, as the anointed one of God, I bless the giving in the name of Jesus. That through this giving, Lord, you are opening a window. You are making a door for your children. You are blessing them, Lord. You are expanding the boundaries of their businesses in the name of Jesus. For those that are not feeling well, Sister Martha, come. Sister Martha, come. Quickly, if there is anybody who is not feeling well, I want maybe 2 or 3 people here only.
Kama kuna yote ahisi vyema, tafadhali kuja, weza kuja sasa hivi kwa jina la Yesu.
Just come. Right now in the name of Jesus. If you have a serious need, just come here and keep a distance, please.
Kama kuna hitaji la kumaanisha, weza kuja.
Somebody here. Hallelujah. You can kneel down if you wish. You can stand. I have no issues. Pastors, I want you to stretch your hand upon them. Even at the back there, I want you to lift up your hands right now. We are declaring and decreeing God's work upon our lives. Heavenly name of Jesus, I decree healing in her body in the name of Jesus. I rebuke every kind of disease right now. Come out in the name of Jesus. Let her be free now in the name of the Lord. We pray for divine healing upon her body. We declare divine healing upon her body in the name of Jesus. Lord, we pray divine healing upon his body in the name of Jesus. Come out every infection in the name of Jesus. Deliver them, Lord. Deliver them, Jesus. Let them abound in their lives. Let the grace of God abound in their lives. That as they walk out of this altar, may they be delivered, that they shall be free and free indeed in the name of Jesus. Be they delivered right now in the name of Jesus. May the blood of Jesus sanctify them right now in the name of Jesus. We thank you, Lord. We bless you and we Honor you. For it is in Jesus' name we pray and trust and believing. May God's people say, give the Lord a big hand clap. Hallelujah. Come on, give the Lord a big hand clap.
Kwa Bwana makofi mazuri.